Leo shule zimefunguliwa na tumesema kwamba tunaanza ukaguzi kwa wale ambao walikuwa wamekaidi kuja kwa magari yao leo, na zoezi hili litakuwa sio zoezi la siku moja. Zoezi hili litakuwa ni endelevu mpaka tutakapojiridhisha kwamba magari yote yanayobeba wanafunzi yamekaguliwa, na sio kukaguliwa tu, lakini yana hati ya kuthibitisha ukaguzi wake ambao kitaalamu tunaita Vehicle Inspection Report. Ukaguzi huu sio wa hiari. Nataka niwakumbushe, ukaguzi huu ni wa lazima, na ndio sababu hamlipii hata shilingi moja katika ukaguzi huu. Sana sana tunawapa ushauri wa kiufundi. Unaweza kaliona gari tu by visual, yani kwa macho kwamba gari ni zima, lakini kuna hitilafu za kiufundi ambazo zinaweza kapelekea ajali. Nyie sio mafundi, sisi ndio tuna wataalamu wakaguzi wa magari. Wanajua gari hili body joint zake haziko sawa sawa, mfumo wa steering yake hauko sawa sawa, unaambiwa naenda karekebishe hiki na hiki na hiki na hiki. Ule usalama wa gari kuwa nzima ni pamoja na usalama wako wewe unaiendesha. Tumeshuhudia magari ya shule yanapata ajali, yanapoteza maisha ya vijana wetu, lakini wakati mwingine anawacha vilema. Hilo jambo halitakubalika katika mkoa ambao mimi nimepewa dhamana ya kusimamia. Mnanielewa? Nataka niwaambie hapa mmekuja, baadhi ni madereva, lakini baadhi ni wamiliki. Sasa waambieni wamiliki ambao wamebaki huko, labda wameyaficha magari wakidhani kwamba zoezi hili ni la kupita. Nimesema awali, hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe jingine. Yaani tutafunua kila jiwe mpaka tuhakikishe kwamba magari yote yako katika standard ambayo sisi tunahitaji kama wasimamizi wakuu wa sheria za usalama barabarani. Umenielewa? Kawaambieni wamiliki wale ambao labda wameyaficha magari kule wakifikiria kwamba zoezi hili na leo alafu kesho ataingiza barabarani, wanapoteza muda. Ni vyema magari yale wakaleta kwa hiari hapa tuyakague, tuwape ushauri wa kiufundi, kama kuna mahali kwa kwenda kurekebisha kwa maana matengenezo, kafanyia matengenezo ili muendelee na biashara zenu. Otherwise magari haya yafungieni ndani. Nimesema ni marufuku. Sitaki kuona gari ambayo haijakaguliwa na haina hati ya ukaguzi ikiwa inatembea barabarani ikiwa imebeba wanafunzi. Chukua gari yako nenda nyumbani kwako kaifungie huko. Kama kutembea basi wanatembea kule kwenda kubeba kwenda shambani na kurudi na nanda, lakini kubeba wanafunzi hilo swala sitalikubali hata mara moja. Umeelewa? Mnaelewa ninachozungumza nyewe wakubwa? Mnanielewa sawa sana ninachozungumza?
Ndio, tunakuelewa.
Mzee, unanielewa ninachozungumza? Lakini magari haya tutayakagua yote yaliyoko hapa, yote tutayakagua. Na zoezi hili litakuwa la wazi, kila mmoja anaangalia zoezi linavyoendelea. Kwenye hitilafu tutakwambia kwamba hapa kuna hitilafu, nenda karekebishe hiki na hiki na hiki na hiki, alafu ilete tena tukukagulie. Tukishajiridhisha kwamba iko salama, tunakuruhusu nenda kafanya kazi zako.